Pendwa, karibu sana tutafakari neno la Mungu siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tunatafakari neno lenye kichwa cha habari kinachosema umedanganywa juu ya jinsi ya kufanikiwa. Umedanganywa juu ya jinsi ya kufanikiwa. Bila shaka umeshasikia mtu ambaye amejinyonga. Alikuwa na hela zake za kutosha, lakini mawazo ya jambo fulani yakasababisha ajinyonge. Bila shaka umeshawahi kusikia mtu ana mke mzuri, ana mume mzuri, anachepuka. Bila shaka umeshawahi kusikia mtu ana elimu nzuri sana, ana elimu kubwa kweli, lakini ulevi wa pombe umemharibia kazi zake. Hii inatokea kwa nini? Ana elimu nzuri kabisa, lakini ulevi wa pombe umemharibia kazi zake au umemharibia ndoa yake. Ulevi tu. Anajua kwamba ulevi unaniletea mabaya, lakini anaendelea nao. Inakuwaje? Wengine ni uvivu, anapenda tu kulalalala tu. Mwingine tu ni umbea, anapenda tu mtu wa kuongea ongea tu, anaongea ongea tu, yaani anaona raha tu kuongea tu. Mwingine kuangalia tamthilia ndio ugonjwa wake, angalia tamthilia asubuhi mpaka jioni, anaangalia. Sasa haya mambo tunayaona katika jamii, lakini hatuyaangalii sana kiroho. Kuna kitu gani kimekosekana kiroho mpaka mtu anakuwa wa aina hii? Kuna mwingine ana hasira za ajabu sana. Ni kweli ana hela za kutosha, ana elimu ya kutosha, tena ameokoka, lakini ana hasira za ajabu sana. Sio kwamba anafurahia kuwa na hasira, lakini anajikuta tu amekasirika haraka sana. Akibadilika utamuona ni mtu tofauti na yule uliokuwa umemzoea. Kuna nini kinaendelea? Leo hii ningependa tujifunze, mpendwa katika Bwana, jinsi gani umedanganyika juu ya mafanikio. Twende kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 3. Injili ya Marko sura ile ya 3, uweze kujifunza vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa huyu Yesu ambaye ni Mungu anayeitwa Yesu, akauchukua mwili ili aweze kuishi kama mwanadamu, ili atufundishe sisi wanadamu jinsi ya kuishi sawasawa. Huyu Mungu anayeitwa Yesu yuko tayari kutusaidia katika udhaifu wetu. Ndio maana akautoa mwili akaja hapa duniani. Akasemaje? Akasema, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda likiwa nje ya mzabibu wenyewe, kadhalika na nyinyi hamwezi mkafanya jambo lolote. Sasa iwapo wewe unaamini kwamba unaweza kuyashinda nitakayoyazungumza siku ya leo peke yako, basi tumsikilize Yesu anasema nini juu ya hali halisi ya maisha tunayoyaona katika ulimwengu wa sasa. Marko sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 20. Nitasoma maneno kuanzia mstari huo mpaka pale nitakapoishia. Mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiwe hata na nafasi ya kula mkate. Jamaa zake walipopata habari na ndugu zake, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, hakurukwa na akili, ana pepo la Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo wengine. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake, akifitinika hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Yaani, unapojikuta umeshindwa kushinda tabia fulani, Labda hofu, unakuwa ni mtu mwoga mwoga, mtu wa wasiwasi, mtu wa aibu. Unajikuta tu umekuwa ni mlevi, unakunywa pombe kuacha unapata shida. Unajikuta tu ni mtu mwenye hasira, kuachana na hasira zako unapata shida. Unajikuta tu ni mtu unachepuka, lakini unataka kuacha, lakini unashindwa kuacha kuchepuka. Manake hapo umefungwa. Manake nini hapo? Umefungwa, kwa sababu kwa akili zako unataka uondoke hapo, lakini kwa unashindwa. Kwa akili zako unataka kuondoka na uzinzi, unataka kuondokana na ulevi, unataka kuondokana na madawa ya kulevya, lakini unashindwa. Akili yako inakwambia kitu kibaya, lakini unashindwa kuondoka. Yesu anasema umefungwa, umekuwa mtu wa kununanuna, una furaha, unajitahidi, furaha inakuwepo siku mbili, siku tatu, tayari umekubakia pale pale, huna furaha ya kudumu. Wakati Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Hiyo ni amri, sio pendekezo. Furahini katika Bwana siku zote. Unapokuwa huna furaha siku zote, maanake umefungwa. Sasa watu wengi wanaenda kanisani, wanatoa zaka, wanakwenda kwenye mikutano, wanahudhuria ibada za katikati, lakini hawana furaha ya kudumu. Hawana furaha ya kudumu, manake wamefungwa. Kama vile mfungwa, ndugu zake wanaenda kumtembelea, amefungwa. Ndugu zake wanaenda kumtembelea, anatolewa kwenye kile chumba alichofungiwa, anaja anapewa muda, jamani, saa ya kusalimia wafungwa. Unaenda unamsalimia ndugu yako, unaongea naye, lakini siku nyingine mfungwa uongei naye sababu amefungwa. Kwa hiyo kuna kipindi ndio unaenda kumwangalia, kuongea naye. Sio kila saa unaweza kwenda kuongea naye mfungwa. Kuna vipindi unapangiwa kwamba Jumapili saa fulani, saa hivi unaenda kumuona mfungwa. Unaweza kuona. Kwa hiyo unapokuwa na furaha ya vipindi vipindi, maana wewe una tofauti na mfungwa. Haleluya, nimewapata leo. Wale ambao wamefungwa leo mtafunguliwa katika jina la Yesu. Wale ambao wamefungwa leo mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Naomba unisikilize. Yesu akasema yote yawezekana kwake aaminie. Uthibitisho kwamba kweli unamwamini Mungu, uthibitisho kwamba unamtumainia Mungu, uthibitisho kwamba unamtegemea Mungu, unakuwa huna wasiwasi, unakuwa una furaha katika kila jambo, unakwenda sawasawa na andiko la neno la Mungu, nasema furahini katika Bwana siku zote. Hebu twende kwa kitabu cha Zaburi ya 118. Uone ninalolisema. Zaburi ya 118. Uweze kuona ninalolisema. Ndipo utaweza kuona kwamba umefungwa au hujafungwa. Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 mstari wa 15 inasema hivi: sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Haleluya! Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu siku zote. Sasa tunasema hivi, Bwana yuko pamoja nasi, Emanueli. Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hiyo kama Bwana yuko pamoja nasi siku zote anatenda makuu, hakuna la kushindikana. Ndio maana Yesu akasemaje? Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo unapokuwa huna furaha, huna amani, ni uthibitisho kwamba imani yako bado ni haba. Naomba nisikilize. Watu wengi wanajidanganya sana. Unajua ni rahisi sana kumdanganya mtu, kumwambia nimeokoka, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu. Ni rahisi sana kuwadanganya watu wengine, lakini huwezi kujidanganya mwenyewe. Kama huna furaha ndani ya moyo wako, huna kweli au sio kweli jamani? Kama una furaha, hata kama uko unacheka kiasi gani, huko unajua kwamba mume wako amechepuka tena amezaa nje ya ndoa, lakini umeenda kanisani watu wanaimba mapambio, lakini unakumbuka mume wako amechepuka na amezaa nje ya ndoa. Huku unaocheka kweli, huku unaimba pambio, lakini unasema lakini mume wangu mbona amenidharau namna hii, ameniaibisha. Amezaa na Bamedi. Amezaa na Bamedi, ameniaibisha kweli. Moyoni una raha. Sasa naomba nikwambie kwamba Mungu anasema hivi, ukizitegemea akili zako unakuwa chini ya laana. Kwa hiyo utafurukuta, utatoa zaka, utaimba sana, utasikiliza mahubiri ya Mwakasege sana, lakini huwezi ukafurukuta. Uko chini ya laana. Ukijitegemea mwenyewe uko chini ya laana. Kwa hiyo huwezi ukabanduka hapo. Kwa hiyo unapokuwa una wasiwasi, kwa sababu unataka utawale kila kitu, ucontrol vitu, ndio maana unakuwa anxious.
Unakuwa na wasiwasi, huna amani kwa sababu unataka ucontrol kila kitu. Unataka umcontrol mke wako, unataka ucontrol watoto, unataka ucontrol bosi wako, unataka ucontrol wafanyakazi wako. Unakuwa huna amani kwa sababu unataka ucontrol wewe badala ya kumwachia Mungu. Ukimwachia Mungu, hakuna jambo ambalo linakosesha raha. Hakuna jambo ambalo linakosesha raha. Nitakuonyesha. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 165 inasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana hata moja la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana hata moja la kuwakwaza. Mwangalie Yesu, wanamuita, wanasema hivi amerukwa na akili. Ndugu zake kabisa, tumbo moja, wanamwambia amerukwa na akili. Mwehu huyo, ndugu zake mwenyewe, ndugu zake mwenyewe wa tumbo moja wanamwambia mwehu. Tumesoma Marko sura ya 3. Ndugu zake wanamwambia huyo chizi huyo, ndugu zake mwenyewe Yesu wanamwambia chizi huyo. Tumesoma Marko sura ya 3. Ndugu zake mwenyewe wanamwambia chizi. Na Mafarisayo nao waliposikia ndugu zake mwenyewe wanamwambia chizi. Sawa, Mafarisayo wenyewe walipoona wale watunza dini, walipoona hata ndugu zake wanamuita chizi, wakasema hana, sio chizi, ana pepo. Yesu akawaambia, jamani, mimi sina pepo. Si mnaona nilivyokuwa na raha? Mnaona nilivyokuwa na raha? Mimi sina pepo, mimi sio chizi. Akasema hivi, mimi sio chizi. Akamwambia mimi sio chizi. Akasema hivi, ukitaka kuthibitisha kwamba mimi sio chizi, ni kwamba angalia mambo ambayo unayasema, mambo ambayo unayafanya. Viwete wanatembea. Chizi anatoa viwete, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Chizi anaweza kutoa vipofu akaona, watu waliokufa anafufua. Haya, chizi anaweza akafufua mtu aliyekufa. Unaweza kuona anajijua. Ukijijua wewe mwenyewe, hata watu waseme nini hubabaiki, hata watu wafanye nini hubabaiki. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo, hata watu wakifanya nini hubabaiki. Mwangalie Danieli anayemjua Mungu, anajijua na yeye mwenyewe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Danieli, viongozi wa kazini kwake wakamwonea wivu, wakasema huyu hata tukitaka kumsingizia hatuna la kumsingizia, maana yake anajitahidi kweli kufanya mazuri, hatuna la kumsingizia, lakini tukimtengenezea mchongo kuhusiana na dini yake tunampata. Unaona, wakasema hivi tukimtengenezea mchongo huyu, tukamtengenezea maneno kuhusiana na dini yake ndio tutampata. Lakini kwenye maeneo mengine, kwenye uzinzi hayupo, kwenye ulevi hayupo, kwenye uongo hayupo, kwenye kusengenya hayupo. Huyu tukimtengenezea zengwe kwenye dini ndio tutamkamata. Wakamtengenezea zengwe, wakamwambia mfalme, toa amri kwamba watu wote wasiabudu Mungu mwingine yote ila sanamu lako, tengeneza sanamu hapo watu waliabudu. Watu wote yaani hakuna mtu kuabudu Mungu yote, waabudu tu Mungu wako wewe. Mfalme naye akadanganyika. Sawa, akadanganyika kweli, akatengeneza sheria, hakuna mtu kuabudu Mungu yote, atamwabudu Mungu huyu hapa. Sasa Danieli akajua kwamba wameshatengeneza sheria hiyo ya ajabu, na akajua kwamba atakayevunja hiyo sheria anawekwa kwenye tundu la simba. Akajua kabisa, lakini akamwangalia Mungu, hakuangalia mfalme na nguvu zake na majeshi yake yote, hakuangalia. Akamwangalia Mungu tena, ndio akafungua na madirisha wazi wamuone akisali. Kuna masaa matatu ya muhimu ya kusali katika kalenda ya Wayahudi: saa 3 asubuhi, saa 9 na saa 12. Hizo inaitwa saa za maombi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Petro anaenda kumponya yule kiwete, sijui ni sura ya 3 kama sikosei, mstari wa kwanza, yule kiwete, ilipofika saa ya sala saa 9, alipokuwa Petro anaenda akamkuta kiwete pale mlangoni kwenye sinagogi, akamwambia cha kukupa sina ile, kwa jina la Yesu nakwambia inuka. Ilikuwa ni saa ya sala. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa ya sala. Kwa hiyo Danieli akajua kwa saa 3 na lazima nisali, saa 9 lazima nisali, saa 12 lazima nisali. Kwa hiyo hata waseme nini nitasali. Akasali, akamweka ndani, akamwambia sasa bwana, unaenda kuliwa na simba. Tayari kawekwa kwenye tundu la simba, lakini simba hawakumgusa. Simba hawakumgusa. Sasa wale chawa wa mfalme, waliomtengenezea zengwe Danieli. Mfalme alipoona Danieli kasalimika, akamwambia toka nje. Sasa wale chawa wake wale akaambiwa watupwe. Walipotupwa kabla hawajafika chini wameshadakwa na simba, wameliwa. Lakini Danieli yuko fit kabisa, anatoka. Mfalme, mwana wa mfalme.
Kwa hiyo napenda kwambia hivi, unapokuwa unategemea mwanadamu, unapotegemea nguvu zako mwenyewe, uko chini ya laana. Twende kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17. Yeremia sura ile ya 17 kuna maneno haya, mstari ule wa 5. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, amelaaniwa sana mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unapoacha kutafakari neno la Mungu, unapoacha kusoma neno la Mungu, maana yake umemwacha Bwana. Ndio maana Zaburi ya 119 mstari ule wa 165 inasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, na wala hawana la kuwakwaza. Unaweza kuona? Narudia tena maneno haya, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Kwa hiyo ukiwa umelaaniwa, lazima uwe unanuna, una hasira, umefungiwa. Maanake umelaaniwa, umefungiwa huko, hakuna kutoka. Umefungiwa huko, umelaaniwa, umefungiwa huko, huwezi ukatoka. Sasa dalili ya mtu ambaye amelaaniwa, hana raha. Ishara kubwa ya mtu ambaye yuko chini ya laana, ishara kubwa ambayo inaonyesha kwamba, inathibitisha kabisa kwamba huyu mtu yuko chini ya laana ni kukosa raha, na imeandikwa kwenye Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Usiwe chini ya laana kuanzia leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu uondoke chini ya hii laana na kuamuru. Katika jina la Yesu uondoke chini ya hii laana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 25 kuanzia mstari ule wa 45. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana. Yaani ukulisoma neno la Mungu ambalo linasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Mungu, nao hawana la kuwakwaza. Sikiliza maneno haya. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kuishika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote ulivyo navyo. Unaweza kuona sasa, kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na amani, laana hizi zitaambatana na wewe kama ishara. Haleluya! Hiyo ni ishara. Na neno lingine ambalo linakuthibitisha kwamba hiyo ni ishara, unapokuwa huna raha, kama vile mfungo. Kuna vipindi tu anafunguliwa ili awasalimie ndugu zake, vipindi tu, lakini siku nyingine zote anakuwa amefungiwa. Vipindi tu mfungwa, kuna vipindi tu anafunguliwa kwamba bwana kawasalimie ndugu zako, lakini yuko gerezani. Yani unapokuwa na furaha za kipindi pindi, yani za mijira, za msimu, ukipata hela ndio unapata furaha. Usipokuwa na hela una raha, maanake wewe ni mtumwa wa hela. Wewe uko chini ya laana ya kutegemea hela, kwa sababu unategemea hela. Hela imetengenezwa na mwanadamu, sio Mungu. Sasa sikiliza, unakuwa chini ya laana. Sasa hii ni neno la kwanza, sawa? Neno la kwanza nasema kwamba kukosa raha ni ishara. Na Biblia inasema hivi, jambo lote lithibitishwe kwa mashahidi hao wawili. Anasema Biblia inasema hivi, jambo lote lithibitishwe na watu hao wawili. Ngoja nikupe andiko la pili kwamba kukosa raha ni ishara. Biblia inasema kwamba kila jambo lithibitishwe kwa mashahidi hao wawili. Twende kwenye Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55. Asikudanganye mtu. Utadanganya watu una furaha, una furaha. Kama una raha huwezi kujidanganya wewe mwenyewe, huna raha tu. Wadanganya wajinga, lakini Mungu anaona kwamba una raha na uko chini ya laana. Isaya sura ya 55. Sawa? Isaya sura ya 55 kuanzia mstari ule wa 12 nasema hivi: maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Unaona, itakuwa ishara ya milele isiyoweza kuondolewa. Ishara ni ukikosa raha tayari unathibitisha kwamba wewe huko na Mungu, umemwacha Bwana.
Sasa imeandikwa kwenye Yeremia ile 17 mstari ule wa 5, amelaaniwa yeye amtegemee mwanadamu au nguvu za kibinadamu, kwa maana amemwacha kumtegemea Mungu, ameacha kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unataka control watu, unataka control vitu kwa hela zako, unataka control mambo, mazingira, utashindwa tu, utashindwa na ujanja wako wote, utashindwa. Unaweza kujiona mjanja sana, lakini iko siku utaanguka. Sasa ujanja uko wapi? Ujanja uko wapi? Ujanja uko kujifunza jinsi ya kuicontrol nafsi yako mwenyewe. Kama umeshindwa kuicontrol nafsi yako, utaweza kucontrol watu. Utapigana tu na watu, utagombana tu na watu, utawalaumu tu watu bure. Kama umeshindwa kucontrol watu, hebu fikiria wewe mwenyewe umeshindwa kujicontrol, wewe mwenyewe umeshindwa kujibadilisha, lakini unataka kubadilisha watu wengine. Kweli unatenda haki? Wewe mwenyewe unajua kwamba una hasira, wewe mwenyewe unajua kwamba una tamaa, wewe unajua kwamba wewe ni mwongo, wewe unajua wewe mwenyewe una aibu, lakini unataka kuwabadilisha wengine. Mbona umeshindwa kujibadilisha wewe mwenyewe? Kwa hiyo siri ni jinsi gani wewe mwenyewe uweze kujibadilisha mwenyewe ndani kwanza. Jiangalie ndani yako wewe mwenyewe kwanza. Twende kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 32. Sorry, Mithali. Mithali 16 mstari wa 32. Mithali 16 mstari wa 32 kuna maneno haya, sikiliza maneno haya. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake mwenyewe kuliko mtu atekaye mji. Tarudia maneno haya. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Yaani unaweza ukateka mji, ukateka na mali zote, ukateka kampuni, ukawa mkurugenzi wa kampuni, sawa, ukawa mkurugenzi wa benki kuu, kama vile umeiteka. Lakini kama umeshindwa kutawala roho yako wewe mwenyewe, ukawa huna raha raha, unategemea pombe ndio uwe na raha, unategemea uzinzi uchepuke ndio uwe na raha, unategemea uvute bangi ndio uwe na raha, huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Lakini Biblia inasema kwamba awezaye kutawala roho yake yeye mwenyewe. Haya, tuangalie mstari mwingine tena. Zaburi hiyo hiyo 25 mstari wa 28. Zaburi hiyo hiyo 25 mstari wa 28 inasema hivi. Zaburi 25. Okay, nimechanganya hapa. Ni Zaburi ya ngapi hii hapa? Nimeandika hapa Zaburi, nimechanganya kidogo hapa lakini ngoja niangalie ni 28, 25, 28. 28, 25 nasemaje hapa? Nimesahau mstari, lakini anyway, lakini mstari ambao vile unazungumzia swali hili hili la jinsi gani ya kutawala hisia. Aha, hii hapa. Mithali 25 mstari wa 28 nasema hivi: asiyetawala roho yake mwenyewe ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Asiyetawala roho yake mwenyewe, yani ana hasira, ana wivu, ana tamaa, mchoyo, hana huruma, sio mpole, ameshindwa kuitawala roho yake mwenyewe. Anasema hivi, asiyetawala roho yake mwenyewe ni mfano mji uliobomolewa usio na ukuta. Yaani vitu tu vinaingia tu, havina kizuizi. Pombe inaingia, ulevi unaingia, uzinzi unaingia, uchawi unaingia, kila kitu kinaingia tu. Asema hivi, huna ulinzi. Kwa maana gani? Uko chini ya laana. Mungu amekuacha, huna ulinzi. Sasa basi, ili uweze kuitawala roho yako ufanyeje? Ili uweze kuitawala roho yako uishi maisha ya furaha, ukafurahi katika Bwana siku zote, ufanyeje? Ili uweze kuwa nafsi yako iweze kuwa na nguvu, visikuingilie vitu ambavyo vitasababisha ukose raha, ukose imani. Nafsi yako iwe na nguvu. Yesu akasema kwamba mtu akiwa na nguvu anaulinda mji wake, hakuna mtu anayeweza kuingia. Yesu akazungumza, tumesoma kwenye ile Marko sura ile ya 3. Labda nirudie tena kuyasoma yale maneno kuwakumbusha watu ambao wameshasahau. Marko sura ile ya 3 tumesoma pale, walimuita mwehu, wakamwita mwehu, wakamwambia huyu tahira, huyu Yesu tahira, ndugu zake wenyewe wakamwita tahira. Lakini Yesu akamwambia, na nyie mnakosea, mimi sio tahira bwana, na akili zangu timamu, mimi sio chizi, na akili zangu timamu. Marko sura ya 3 tumesoma pale, nataka nirudie tena. Mstari ule wa ngapi? Anasema hivi, hawezi, mstari wa 27, Marko 3:27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Sasa wewe ili uondokane na huu hali ya umateka, ufanyeje? Ufanyeje? Twende kwa kitabu cha Zakaria sura ile ya 4. Zakaria sura ile ya 4. Zakaria sura ile ya 4. Tunamalizia wapendwa, namalizia, sitachukua muda mrefu, ila nataka nikuonyeshe kitu cha msingi sana hapa. Zakaria sura ile ya 4 mstari ule wa 6 kuna maneno haya. Zakaria 4 mstari wa 6 kuna maneno haya. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na nikasema, Bwana wa majeshi anasemaje? Narudia tena, Zakaria 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa usipokuwa na ushirika na roho wa Mungu, huwezi ukashinda. Utajitahidi sana kwa akili zako na kwa uwezo wako, lakini utashindwa tu. Unaweza ukavumilia siku mbili tatu, siku mbili tatu, na kwa msimu utaweza kushinda. Kuna mtu anaacha pombe siku mbili tatu, anarudia pale pale. Kuna mtu anaacha sijui nani madawa ya kulevya siku mbili tatu, afu anarudia pale pale. Lakini Yesu anasema, Mungu anasema kwamba si kwa nguvu zako huwezi. Na Yesu akasema maneno haya. Sawa, Yesu akasemaje? Akasema hivi kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 3, akasema hivi, mwili wako haufai kitu, neno nililowaambia ndiyo roho na uzima. Haleluya! Yesu akasema hivi, mwili wako ukitegemea kwa nguvu zako mwenyewe haufai kitu, hutaweza. Lakini akasema neno nililowaambia ndiyo roho wa Mungu na uzima wa kweli ambao unaweza ukashinda nguvu ya mwili. Yesu akawaambiaje wanafunzi wake? Kesheni muombe, kwa maana roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu akawaambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 26, 27, 41, akawaambia wanafunzi yake, mmelala bado, mmeshindwa kukesha pamoja nami? Akawaambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni ya kukosa raha, ya kununiana, ya kusemana vibaya. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, kwa maana roho iradhi. Unapenda sana kuacha pombe, unapenda sana kuacha kuchepuka, unapenda sana kuacha kusengenya, unapenda sana, lakini Mungu amesema na haitabadilika. Si kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Na Roho wake anazungumzaje? Ni neno la Mungu. Upanga wa Roho Mtakatifu ni nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo ukiliacha neno la Mungu, umemwacha Roho wa Mungu, kwa hiyo hutaweza. Pendwa katika Bwana, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali sana jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Waambie na marafiki zako juu ya channel hii, na Mungu akubariki sana. Kwa heri, asante kwa kuniangalia.